Ili kupambana na soko la ajira nchini, wanafunzi wametakiwa kuyapenda masomo ya sayansi na hesabu ambayo kwa kiasi kikubwa yatawapa nafasi pindi wakihitimu masomo yao kupitia kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Mkurugenzi wa shule ya awali na msingi ya Deira English Medium ya mjini Babati mkoani Manyara, Mhandisi Nadra ameyasema hayo kwenye mahafali ya pili ya kuhitimu darasa la saba na mahafali ya nane ya kumaliza elimu ya awali.
Kwa mfano kwenye shule kama ya kwetu hivi, watoto wanafanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi na masomo ya hisabati vizuri sana. Kwa hilo tumelianza na afisa elimu kama alivyosema amelitambua hilo. Kwa hiyo ina maana wakienda sekondari watafanya vizuri masomo haya ya sayansi, hesabu na sayansi ambayo itagawanyika baadaye. Basi ndio mtazamo wa kutengeneza wataalamu kama wahandisi na wengine ambao watakuwa kwenye viwanda. Sasa hivi tuko kwenye hatua za awali, hatujui kule mbele tutafanikiwa au unaweza labda mtaala ukabadilishwa au tukapata challenge nyingine, lakini kwa sasa hivi tunapopata mitaala haijakamilika, yani mingi vitabu vyake havipo, kwa hiyo nyingi ni misukosuko.
Mgeni rasmi wa mahafali hayo, Ofisa elimu msingi wa halmashauri ya mji wa Babati, Doroth Mwandila, amempongeza mwanafunzi wa darasa la saba wa shule hiyo Edison Elias aliyeshika nafasi ya kwanza kwa wanafunzi wa shule 37 za halmashauri ya mji huo waliofanya mtihani wa moku.
Wote wamefanya vizuri, sikatai, lakini yeye amesema, yani wewe afisa elimu kazi yako tiki. Kwa nini mimi pamoja na uwezo wangu mdogo hilo, hata Mungu hatapenda kwamba Mwandila nilikupa funguo ya kazi, lakini ushindwa hata kutunuku wale waliokufanyia vizuri. Haitapendeza. Kwa hiyo mtoto huyu mimi nina kashilingi 20,000 tu, kashilingi 20,000 tu ninaomba nimpe mbele ya wazazi wote, yani kutambua kile alichokifanya.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Gaitu amesema shule hiyo imeanzishwa Januari mwaka 2010 ikiwa na wanafunzi watano na sasa ina wanafunzi 253.
Lakini pia darasa la saba la mwaka 2016 lilishika nafasi ya kwanza katika mitihani ya taifa ya darasa la saba katika halmashauri ya mji kwenye kundi lake. Saba la 2017 ambao leo hii ndio tunawaaga, walikuwa nafasi ya kwanza katika moko ya mkoa wa Manyara katika halmashauri ya mji. Takwimu hizi zipo na hata ofisini kwako unazifahamu. Lakini pia shule imefanikiwa kufanya mitihani mingi ya ujirani mwema, tunasema joint examinations, kwa ajili ya kuandaa na mitihani ya taifa ambayo imekwisha kuifanya. Ilikuwa tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 9. Tumefanya mitihani hiyo ya ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Manyara.